Mnyama yuko vizuri, najua mnyama yuko vizuri na zawadi yao tukishinda leo na zawadi kubwa tu ambayo nimewaandalia. Kwa hiyo kushinda lazima. Kwa hiyo sababu najua timu yangu iko vizuri, upande wa pili kule hali yao si the full hali. Najua mpaka sasa hivi wanatafuta tu waganga wengi kwa sababu wanajua kabisa kwenye mpira lazima tuwafunge. Kwa hiyo kesho, leo tarehe 4 na waahidi watachukua goli 4. Mimi nasema kabisa. Kwa hiyo wajiandae tu.
Goli 4.
4 ziko mkononi.
Yeah. Tarehe 4 leo.
Ya Simba na Yanga.
Yeah.
Obvious Yanga tunashinda.
Kwa nini unajinasibu kwamba Yanga inashinda?
Hiyo ni rahisi kabisa. Kutokana na kikosi changu, benchi la ufundi pia kocha aliyekaimu Charles Boniface Mkwasa ni mtu ambaye anaifahamu vizuri debi ya Simba na Yanga. Pia timu yangu iko vizuri, imetrain vizuri, imefanya sana mazoezi uwanja ambao tunaenda kucheza. Kwa hiyo vitu vingi na nakiamini kikosi, naamini aina ya wachezaji ambao niko nao, naamini pia benchi la ufundi sana.
Zahera aliwahi kukukwaza kwa namna yoyote mwenye Zahera?
Hayo yalopita, yeah. So kabisa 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 kabisa.
Lakini ulikuwa unakereka kumuona kocha kipindi kile. Na kwa nini ulishindwa kusema chochote kipindi kile?
Mimi siko kwenye nafasi yote ya ambayo inaweza kubadilisha chochote kwenye Yanga, lakini mimi ni mtu ambaye nashabikia kama tu watu wengine na naipenda team, yeah. Kwa hiyo as long as hayo yameshapita, sasa hivi tuko kwenye, yeah, hii ni
Era mpya. Unatamani siku moja kuongoza Yanga pale?
hapana, hapana.
Au kumiliki timu ya mpira?
Yeah, hiyo sawa, lakini sio timu ambayo zipo. Kama nitamiliki timu, labda timu ya nyumbani kwetu Moshi, Kilimanjaro, yeah, kwenye kusupport na kuinua vipaji vipi ama kutangaza mkoa zaidi.
Wewe umewahi kucheza soka?
Kawaida kwenye level tu, yani kawaida tu kama kijana wa kiume.
Ulitamani kuwa professional siku moja?
Hey, ukiwa mdogo lazima utamani, ukiona wenzio wanacheza vizuri zaidi. Watu ambao tulikuwa tunawatazama zaidi kwenye ma TV ni wachezaji, tunawatazama kina Michael Owen kipindi hiko, tunatazama kina Roberto Carlos, Ronaldo, De Lima, nani, wachezaji ambao walikuwa wanashamiri, wakina Zidane. Kwa hiyo yeah.